Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA, inakadiriwa kuwa watu milioni 500 wanakosa upatikanaji wa bidhaa za hedhi na vifaa vya kutosha kwa ajili ya afya ya hedhi salama. Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya dunia, nayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto hii kwa wasichana na kupelekea kudhoofisha kupata haki zao za msingi ikiwemo kwenda shule.
Kwenye hii research ambayo imefanyika au utafiti, ni asilimia 26.9 ya wasichana wanashindwa kuhudhuria shule kwa sababu ya masuala ya hedhi. Aidha anakuwa na wasiwasi kuhusu kwenda shule au hana kifaa cha kujihifadhi akienda shule asije akachafuka akapatwa na ile embarrassment au stigma ambayo anaweza akapata kutoka kwa wenzie.
Kutokana na changamoto hizo, ndipo ikawekwa siku maalum tarehe 28 Mei ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya hedhi salama.
Kumaliza ile hedhi yako, ukianza ile siku ya mwanzo ya hedhi ile mpaka ukahesabu mpaka siku yako nyingine utakayoingia hedhi, ndio utakapojua mimi siku zangu ngapi zinapita.
Katika makala haya leo hii tutaangazia kuhusu athari za kukosekana kwa hedhi salama visiwani Zanzibar, sambamba na hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kukabiliana na tatizo hili. Tunaposema hedhi salama, huwa ni nini? Radhia J. Bakari ni daktari kutoka kituo cha Wajamama Wellness Center Zanzibar. Nazungumza naye kuhusu jambo hili.
Hedhi salama ni hali ya mwanamke au msichana aliyekuwa katika hedhi kuwa na uwezo wa kupata kifaa salama na nafuu cha kujikinga na damu, pia kupata maji safi na salama ya kujisafishia, kuwa na maliwato yenye mlango kwa ajili ya kujistiri na kubadilisha vifaa, pia kupata sehemu sahihi ya kutupa na kutunzia kifaa chake baada ya kutumia. Vile vile ni kuwa na uelewa kuhusiana na mambo yanayohusiana na hedhi pamoja na mzunguko wake wa hedhi bila kuwa na usumbufu au uoga katika kufanya jambo hilo.
Hedhi ni sehemu muhimu ya maisha ya kila mwanamke na msichana. Hata hivyo, isivyo bahati, bado kuna kundi kubwa katika jamii wanakosa uelewa kuhusu jambo hili.
Zanzibar, wasichana asilimia 26.2 ndo wanauelewa pekee kuhusu masuala ya hedhi salama. Kwa ni kwa kiasi gani tunaona hii elimu au uelewa kuhusu mambo ya hedhi salama ulivyo mchache katika maeneo yetu ya Zanzibar.
Ukosefu wa vifaa, miundombinu isiyo rafiki na dhana potofu kwa baadhi ya jamii imekuwa sababu ya wasichana kukosa hedhi salama.
Jamii nyingi imekosa uelewa sahihi wa kuhusu hedhi. Kwa hiyo unakuta mtu anachukulia kama hedhi ni uchafu au ni kitu ambacho ni cha aibu. Kwa hiyo inamfanya ashindwe kufanya mambo mengine. Mwanafunzi anashindwa kwenda shule, anajisikia hivyo aibu, lakini kama msichana mwingine anashindwa kufanya mambo yake kwa sababu hiyo. Lakini vile vile hali ya kiuchumi. Unakuta katika jamii nyingi bado labda mama na baba hawana uwezo wa kumtafutia mtoto kifaa kizuri na chenye salama, chenye usafi kwa ajili ya yeye kujikinga akiwa katika hii hali ya hedhi. Lakini swala lingine unakuta kwenye mashule yetu haya, kwenye maskuli yetu hakuna vile infrastructure, miundombinu rafiki kwa ajili ya mtoto wa kike akiwa katika hedhi.
Ni muhimu kutambua kuwa siku ya hedhi salama duniani sio tu siku ya kuadhimisha, bali ni siku ya kuendeleza harakati za kuhakikisha kila mwanamke au msichana anapitia kipindi cha hedhi akiwa salama. Ndipo wadau na taasisi mbalimbali zimekuwa mstari wa mbele katika kusaidia jambo hili. Zanzibar Maisha Bora Foundation chini ya mwenyekiti wake Mariam Mwinyi, mke wa rais wa Zanzibar, inaendesha mpango maalum wa kuwafikia wanafunzi katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar. Lengo ni kuwawezesha wasichana hasa wanafunzi kuyaishi maisha ya hedhi salama.
Na kwa msaada huu tunaotoa sasa, hakuna sababu ya kukosa kwenda shule.
Ndipo hapa mwenyekiti huyo wa Maisha Bora Foundation anafika katika skuli ya Kijini iliyopo mkoa wa Kaskazini Unguja. Wanafunzi wa kike wa skuli hii wamekuwa na matokeo yasiyoridhisha, huku sababu kubwa ikielezwa wanafunzi hao kukosa kuhudhuria skuli kipindi wakiwa kwenye hedhi.
Katika shule ambazo zinakuwa za mwisho duniani ni hapa Kijini. Au naongea uongo? Kwenye matokeo yote, maana nasema mimi si mkuu wa wilaya hii. Naelewa shule gani inafanya vizuri na shule gani inafanya vibaya. Mwalimu Juma, uongo?
Shule hii ni shule inayofanya vibaya.
Na lengo la kuwepo skuli hapa ni kutoa msaada wa vifaa vitakavyowasaidia watoto wa kike kujisitiri vizuri wakati wakiwa katika kipindi cha hedhi bila kuathiri masomo yao.
Programu hii ya Tumaini Initiative ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inakuja kuondoa hiyo changamoto ambayo mmeieleza. Ni changamoto ambayo ni wazi, inafahamika. Ametueleza hapa mwenyekiti wa bodi ya Wajamama, 48% ya wanafunzi kupata kadhia hii ya watoto wa kike ni kubwa sana. Ni karibu nusu ya wasichana wote wanapata changamoto ya kwenda shule wakati wakiwa kwenye hedhi. Na sisi tunasema hili haliwezekani, na ndio maana tuko kazini kuhakikisha kwamba hamkosi kwenda shule kwa sababu hii ya hedhi.
Shufaa Hemed Nassor au Madam Hedhi Salama visiwani Zanzibar ni msichana aliyeamua kuwasaidia wasichana wenzie kuhusu hedhi salama. Je, hufanya nini?
Mimi pamoja na timu yangu tumejikita zaidi kuwasaidia jamii nzima bila kujali kwamba huyu ni msichana wa shuleni, wa nyumbani, wa mtaani au wapi. Hivyo basi kwa mashuleni tumeanzisha clubs ambazo zinaitwa Afya Yangu Clubs. Lengo za klabu hii ni wanakuwa wanapatiwa elimu, tunafanya outreach kwa jamii kama Kitope, tuliondoka pamoja na wanafunzi ambao tulikuwa tupo nao kwenye clubs, tukapita kwenye mitaani kuulizia wanaoelewa gani kuhusu masuala ya hedhi, lakini pia kuwapatia na elimu, na tunakuwa tuna vifaa vya kusaidia wakati wa hedhi kama zile pedi za kufua, tunawagaia na tunawaelezea namna gani zina umuhimu wa kutumia kwa uhifadhi wa mazingira, lakini pia kwa afya yao.
Wajamama Wellness Center Zanzibar. Je, hufanya nini katika kuwasaidia wasichana au wanawake kuishi katika hedhi salama?
Sisi kama Wajamama tumejikita katika kutoa elimu na pia kuweza kusaidia wasichana especially kwenye ile community ambayo tunaita underserved, watu hawawaangalii, kuweza kupata kitu cha kujikinga, kunyonya damu ili awe huru akiwa katika shule au mazingira yake ya kawaida. Kwa hiyo kama Wajamama tuna programu yetu tunaita Reproductive Health Initiative, ambayo tunaenda kwenye maskuli. Kwanza tuna focus, tunaanzia naye kwenye mambo ya nutrition ili mwili wako uwe vizuri, upate hedhi yako ikiwa kwenye mpangilio. Tuna focus kwanza na wewe unakula nini, unatakiwa ule vipi. Lakini vile vile mental health, akili yako kwa moja, simaanishi kwenye mambo ya uchizi na nini, hapana. Akili yako kwa mara moja, msongo wa mawazo na nini, kumuondolea msichana ile hofu kwamba nitachekwa, nitafanywa hivi nikiwa katika hali yangu, kumpa kujiamini. Lakini pia tumewekeza kwenye fitness, mazoezi, kumwelekeza msichana 1 2 3 kuhusu physical fitness yake, alafu sasa ndo tunamfundisha kuhusu hedhi salama. Kwa hiyo pamoja, baada ya haya mafunzo yote tunakuwa tunatoa pad ambazo ni unaweza ukazitumia tena na tena, kunakuwa kuna maelekezo yake maalum. Na kwa sasa hivi recently tulikuwa tumeungana na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kuhakikisha hili linatekelezeka, ambapo tumewafikia wasichana 700 ndani ya wiki 2 kuhakikisha kwamba wanapata uelewa kwanza, lakini wanaweza kupata pia pad ambazo zitawasaidia wajisikie huru na wasiwe na usumbufu wala wasiwasi wakiwa katika hali hii, wakashindwa kupelekea kwenda kwenye kusoma.
Kila mmoja wetu ana nafasi ya kutoa mchango wake kuhakikisha wasichana na mabinti wanaishi katika hedhi salama.